Halo, habari ya wakati huu. Nawakaribisha tena katika YouTube channel yangu, naitwa Tabibu Lois. Leo nitafundisha jinsi ya kuondoa maneno watu wabaya wanaoharibu mipango yako. Nimepokea simu moja kutoka Saudi Arabia. Dada mmoja alikuwa anafanya kazi huko. Kazi, unajua kazi za kule ni za kitumwa tumwa sana. Amefanya kazi kwa miaka 16. Baada ya miaka 16 akapata mchumba anataka kumuoa. Baadaye wameshachumbiana vizuri, wameshatambulishana kwa wazazi. Ghafla yule mchumba akabadilisha mawazo, akasema, na ndoa ilikuwa imebakiza miezi miwili. Yule mchumba akabadilisha mawazo. Akasema wazazi wangu wamekataa, siwezi kuoa tena, wewe si ni dini gani na mimi ni dini fulani. Basi kwa maneno mengi sana, yule dada amenipigia kwa masikitiko makubwa sana, akiwa na huzuni, akiwa analia. Mtazamaji wangu, kama ninavyowafundisha mara kadhaa kwamba shetani huwa hapendi ndoa. Watu wabaya wanatumiwa na shetani, hawapendi ndoa. Ndoa ilivurugwa toka katika bustani ya Edeni. Toka katika bustani ya Eden kwa Adam na Hawa. Nyoka aliingia pale. Nyoka manake ni shetani. Katika tafsiri za ulimwengu wa roho, watu wanaamini kwamba nyoka ni shetani. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kuondoa maneno mabaya yanayopangwa juu yako, juu ya familia yako, juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako. Na kawaida watu huwa hawapendi sana mafanikio ya wenzao. Wakati ukiwa na maisha magumu, ukiwa hujaolewa, hujaoa, hakuna mtu anakufuatilia. Lakini ukishaanza kupanda daraja, ukaanza kuwa na maisha mazuri, ukaoa, ukaolewa, ukachumbiwa, tayari watu roho zinaanza kuwauma. Badala ya kufurahia mafanikio yako, watu wanaanza kuumia. Hiyo ni roho mbaya. Watu watani zangu Wazaramo wanaitaga roho ya korosho. Sasa jinsi ya kudhibiti hayo maneno, nimeshawafundisha mara nyingi kwamba mkojo ndio kila kitu. Mkojo unaharibu kila kitu. Ukimanifesti, ukijitabiria kwamba kitu fulani kitokee kwa kutumia mkojo, ni lazima kitokee, hata kama kitachelewa. Lakini ukitumia dua ya novena kinatokea ndani ya siku 40. Dua ya novena inafanya vitu vigumu virahisike zaidi. Sasa nitafundisha jinsi ya kuharibu maneno mabaya. Utachukua mkojo wako wa asubuhi saa 10 au saa 11 alfajiri. Mkojo wa kwanza kabisa utaweka kwenye glasi kama hii. Kama huna glasi unaweza ukatumia hata kopo la maji ambalo linaonyesha kutokea mbele mpaka nyuma. Halafu utachukua pilipili kichaa, pilipili kichaa, pilipili kichaa. Ni mimi ninatumia pilipili ya unga hii kiasi cha kijiko kimoja. Hii ni pilipili ya unga, ni zile pilipili ndogo ndogo kali sana, zinasagwa. Utaipata wapi? Utazipata kwa Wahindi. Kama unaweza kuzipata hata kwenye mabustani, pilipili fulani vidogo vinaitwa pilipili kichaa, huwa ni vikali sana. Unatumia hata hivyo, unaviponda ponda, unachanganya kwenye mkojo wako wa alfajiri. Hii tunaharibu sasa maneno maneno ya watu, ili kusudi wasiharibu uchumba wako, wasiharibu ndoa yako, wasiharibu familia yako. Halafu utachukua karatasi nyeupe kama hii, halafu utaandika jina la mtu anayeharibu ndoa yako, anataka kuharibu mpango yako, biashara zako, familia yako, mke wako. Utaandika majina yake matatu. Ukikosa majina yake, jitahidi upate picha yake. Hata kama huna majina, picha zinapatikana. Kwa mfano, huyu mtu anayetaka kuharibia majina anaitwa Grace Matias Peter. Huu ni mfano. Utachukua mkojo wako asubuhi uliochanganywa na pilipili kichaa, utasema wewe Grace Matias Peter na kundi lako lote. Andika na maadui wote unaowajua, sio lazima awe mmoja. Na kundi lako lote ambao mnataka kuniharibia maisha yangu, mafanikio yangu, nataka mteketee kama pilipili hii ilivyo kali, mkapata kuteketea kwa ukali, msambaratike wote, muondoke. Unaingiza hii karatasi yako ndani ya hii pilipili, huku unanuia, ewe Grace Matias Peter, umeniharibia ndoa yangu, unayeniharibia uchumba wangu, unataka kuvuruga familia yangu kwa nguvu ya mkojo wangu na hii pilipili kichaa, nataka uteketee, ikiwezekana ufe, uangamie wewe na familia yako yote. Maneno yote machafu ulionenea yakurudie wewe. Hutaki mimi niolewe, ndoa yako na wewe ivunjike hivyo hivyo, na wewe uachike. Hutaki mimi nichumbiwe na wewe usichumbiwe, hata kama umeolewa na wewe uachike. Yaani unafanya ile back to sender, Unamrudishia maneno machafu yote aliyokusemea. Halafu utaitunza hii glasi yenye mkojo na pilipili kichaa kwa muda wa wiki 2, siku 14. Kwa muda wa wiki 2. Baada ya wiki 2 na kila siku hakikisha unakuwa unachukua asubuhi, unaitikisa, wewe Grace Peter, Grace Peter, unataka kuniharibia ndoa yangu au umeniharibia ndoa yangu, na wewe usiolewe, usikae na huyo mwanaume, watoto wako wasiolewe. Yaani mnenee, mnenee, mrudishie mabaya yote aliyokutendea, aliyokunenea. Hii tunaita back to sender. Mrudishie kila kitu kibaya. Kama hataki kuolewa ama anataka ndoa yako ivunjike, na yeye hakikisha asiolewe, sababu unachotamka ukimanifest kwa kutumia mkojo wako kinadhihirika, kinakuwa ukweli. Kumbuka nimeweka mkojo, pilipili kichaa pamoja na majina yote ya watu wanaokuchukia. Kama huwajui, labda unamjua tu kwa sura, hujui jina lake, jitahidi upate picha yake. Hii itakusaidia, utautunza mkojo kwa muda wa siku 14. Baada ya siku 14 tayari hii pilipili kichaa pamoja na mkojo itakuwa imeshadhihirika. Itakuwa imeshakuwa manifested. Halafu utaenda ukaimwage mbali na nyumbani kwako. Usimwage mazingira ya nyumbani kwako, yaani utoke kabisa nje ya nyumbani. Utaumwaga huu mkojo huko baada ya siku 14. Halafu baada ya hapo subiria nguvu za universe, nguvu za ulimwengu. Unaweza ukashangaa wakaja wenyewe wakaanza kukuambia fulani ndio alikuwa anasema hivi, fulani ndio alikuwa anasema hivi. Kwa hiyo hii ndiyo njia ya kutumia pilipili na mkojo kwa ajili ya kusambaratisha maadui zako wote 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 kwa muda wa wiki 2. Utawaweka kwenye mkojo na pilipili kichaa na majina yao uandike. Maadui unaowajua na usiowajua wote, manifest, dumbukiza mle. Naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika sheria ya nguvu za asili. Ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninaamini Mungu yupo. Mungu anakaa ndani yetu. Mungu anakaa ndani yako. Unazo nguvu ndani yako za kumanifest, kutamka vitu vikatokea. Mkojo wako una nguvu ya kufanya chochote unachotaka wewe. Lakini pia kwa wewe ambaye umeshafanya, labda maisha yako yamevurugika kabisa, nimefikia hatua sasa hata unaolewa, mtu uchumba unakaribia unaachika. Unaolewa, uchumba unakaribia unaachika. Unaoa mke, unanyang'anywa. Unaoa mme, unanyang'anywa. Unachotakiwa ni kitu hiki kimoja, dua ya novena. Nikikusomea dua ya novena kwa muda wa siku 9, hakuna mtu atakayekuja kukuacha tena. Yaani huwa nikitamka kitu ndani ya siku 9 wakati nasoma dua ya novena, chochote ninachotamka kinatokea. Nikisema hautakuja kuachwa na mwanaume tena, au mwanamke tena, au mchumba tena, au biashara yako kuharibika tena, au watoto wako kuharibika tena, yoyote atakayetaka kuharibu, dua ya novena itampiga kwa mapigo 4. Mapigo ya upanga, njaa, tauni na wanyama wakali. Ile dua huwa haiongopi. Ni dua moja yenye nguvu kweli kweli. Na unatakiwa uisome kwa muda wa siku 9. Kama huwezi kusoma nishirikishe, mimi nitakusomea. Tuko watu zaidi ya 3 na wote tunasaidiana wote. Zamani nilikuwa nazitumia mimi mwenyewe kwa ajili ya kusoma dua za novena kwa ajili ya maisha yangu na familia yangu, lakini nimekuja kujaribu kwa watu wengine nikaona pia zinafanya kazi. Kwa hiyo kuanzia mwezi huu tarehe 17 siku ya Ijumaa nitaanza kusoma novena kwa muda wa siku 9. Kwa wewe ambao unahitaji dua ya novena, lakini nataka mtu una tatizo kubwa. Yaani yale matatizo ambayo yamekushinda, nafsi inateseka, roho inaumia, yamekushinda, ndio tutasoma dua ya novena. Na utaandika wewe unachotaka. Wewe unataka kazi, labda umemaliza chuo kikuu, ajira hakuna, hupandishi vyeo, biashara zinaenda vibaya, kazi zako hazisongi, kila kitu kimegoma na kinasimama. Tumia dua ya novena. Na waweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wewe ulioko nje ya nchi, anzia kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Nikukumbusha tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na tunatumia home remedies, tiba za nyumbani ambazo zinapatikana nyumbani. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Ninazo dawa za uvimbe wa kizazi, fibroids, myoma, uvimbe kwenye vifuko vya mayai. Utatumia dozi kwa muda wa wiki 4, inaondoa uvimbe wa sentimita 7 bila upasuaji. Tunazo dawa za kushusha shinikizo la juu la damu, presha ikiwa juu sana, unatumia kwa muda wa mwezi mmoja, inashuka, inakaa kawaida. Lakini kama imeshaleta madhara, labda umeparalyze, umepata kiharusi, utatumia dozi kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa za kushusha ugonjwa wa kisukari, yani kushusha sukari ikae nomo, utatumia kwa muda wa mwezi mmoja, inashuka, inakaa kawaida. Lakini kama sukari imeshaleta madhara, utatumia dozi kwa muda wa miezi 2.
Tunazo dawa za tezi dume kwa wanaume, ugonjwa wa kuziba mkojo, unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa za meno, za macho, ukishindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa za kusafisha figo, ini pamoja na kansa hatua ya kwanza na ya pili. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, sheria ya nguvu za ulimwengu, na naamini Mungu yupo na anatenda maajabu. Asante kwa kunitazama. Karibu katika kipindi kingine. Kwaheri.